Na usiku soda wanampa nguvu mwili. Kitakachotokea wakati dhambi inakuja, yoyote ya uzinzi, ya wizi, yoyote ile, vinaanza kushindana. Shikameni, shikani mikono hivi, watumishi wa Mungu. Vinaanza kushindana. Anzeni kuvutana. Vutaneni sana. Vutana sana mpaka tuone mshindi. Umeona nafsi mwenyewe, nafsi anasikiliza kwenye nguvu ndio anaenda.
Namuona Bwana Mfalme wa utukufu. Namuona Bwana Mfalme.
Asubuhi ya leo tupe utulivu Bwana wa rohoni na mwilini, tupe usikivu Bwana, ili tupate kusikia yale ambayo umekusudia tuyasikie e Bwana. Roho Mtakatifu tunakualika, Roho Mtakatifu tunakualika, maana wewe ndio mwalimu. Karibu tufundishe kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo, amen. Naomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Mungu awabariki sana. Praise and worship. Hallelujah. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya neema na kibali ambacho amenipa kuwepo hapa. Kama nilivyotambulishwa naitwa Mwalimu Mgaya. Kama watu tunasoma education na mimi nilisomaga. Bwana Yesu asifiwe sana walimu, na ni mwalimu. Mke wangu ni mlezi wa social. Itakuwa wepo yeye lakini ameshindwa kufika, basi ameniomba nije nimsaidie kutoa huduma hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa amepangwa hapa sasa hivi. Amen. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutajifunza neno la Mungu kwa muda ambao tutakuwa nao. Kichwa cha somo kinasema namna mwamini anavyopaswa kuwa. Namna mwamini anavyopaswa kuwa. Namna mwamini anavyopaswa kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Namna mwamini anavyopaswa kuwa, nimepitia kwenye masomo yote Mwanzo 50:15 mpaka 22, Petro wa kwanza 3:8 mpaka 15, Luka sura ya 6:36 mpaka 47. Kwa nimepata wazo hilo, namna mwamini anavyopaswa kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, na baada ya kumuumba mwanadamu akampa maelekezo namna ya kuweza kuishi katika dunia ambayo alimweka awe mtawala. Alimwekea mfumo wa kuweza kuishi na alimpa amri na maelekezo ambayo alitakiwa aweze kuyafuata ili aweze kuishi katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua kwamba baada ya kumpa maelekezo yale mwanadamu hakuyafuata, alikiuka maagizo na maelekezo ya Mungu, na baada ya hapo ikawa chanzo cha dhambi kuingia ulimwenguni. Lakini bado Mungu akaendelea kumpenda mwanadamu licha kuwa ni mwenye dhambi, akamtuma mwana wake mpendwa Yesu Kristo ili aje amuokoe mwanadamu na dhambi zake. Kwenye Roma anasema tupenda tungali wenye dhambi. Kwa Mungu alimpenda mwanadamu akiwa ni mwenye dhambi, bado akampenda, na ndio maana akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili aje afe msalabani kwa ajili ya dhambi na maovu na makosa yetu. Na kwa neema ya Kristo tukaokolewa, tukawa waamini, sawasawa na Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina lake. Kwa kila mtu ambaye amempokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, maana yake tayari ameshakuwa mwamini. Hapa wengi tumeshabatizwa, tumepata kipaimara, ni ishara kwamba tumekuwa waamini. Hasa kama mwamini, kuna namna ambavyo inapaswa uwe, kuna namna ambavyo unapaswa uishi kama mwamini. Kwa sababu tukisema mtu mwamini au tukisema kwamba huyu mtu ni mwokovu au ni mlokole, ni mfumo wa maisha au ni namna ambavyo itakuwa anapaswa kuishi au inapaswa kuwa, sio dini wala sio dhehebu, ila ni mfumo wa maisha yake unabadilika. Kuna namna ambavyo inatakiwa awe, kuna namna ambavyo inatakiwa aishi, kuna namna ambavyo inatakiwa aonekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama kwenye ulimwengu wa kawaida huu kuna mtu ambaye ni askari, kuna namna ambayo itakuwa awe, itakuwa ukakamavu, si ndio? Awe attention muda wowote, huyu nasema ni askari. Lakini pia kuna watu hata maafisa usalama, kuna namna ambavyo kuna maisha yao ambayo wanaishi. Unaweza kuwa na mtu ambaye unaishi naye, kuna watu ambao wanaweza kumsuspect ya kwamba huyu anaweza kuwa afisa usalama. Kwa nini? Kwa sababu kuna maisha ambayo anaishi sio yao ya kawaida. Kwa watu wanaweza kahisi ya kwamba huyu anaweza kuwa ni afisa usalama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mimi najua kwa mara ya kwanza Tabora, Nilikutana na kuna mwalimu mmoja alikuwa anaishi pale. Walimu wakaniambia huyu ni afisa usalama. Nikasema kwa sababu wakaangalia mfumo wa maisha yake anayoishi. Wanasema mimi ni afisa usalama kwa sababu ya maisha yanayoonekana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa maana yake hata sisi baada ya kumwamini Kristo tumekuwa waamini, lazima maisha yetu, hatuhitaji kujitambulisha, hatuhitaji kujisema kwa watu, ila ninapoingia kwenye kundi fulani la watu, lazima maisha yangu yaonyeshe ya kwamba mimi ni mwamini, hata bila kusema, hata bila kujitambulisha, hata bila kujishuhudia mwenyewe. Maisha yangu watu wanavyoyaona yaonekane ya kwamba au yaonyeshe ya kwamba mimi ni mwamini. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanakuwa wanyenyekevu au wanajionyesha kwamba wamekubaliwa na Bwana au wanaonyesha kwamba wao ni waamini wakiwa hapa kanisani, lakini ukiwa kule nje maisha yao wanayoishi hayatoi taswira ya kwamba wao ni waamini. Na kuna wengine wanajitahidi kujificha wasionekane ya kwamba wao ni waamini. Bwana asifiwe sana. Tunakutana na hapa kanisani kwetu, mtu mmoja atoa shuhuda jana akasema walikuwa wanashuhudia nyumba kwa nyumba. Sasa mzee wa kanisa akawa anampeleka mtu yule mtumishi kushuhudia. Walipofika kwenye kushuhudia, yule mtu akawauliza kwamba na wewe unasali? Anamshangaa kwamba unaona unatembea na wachungaji, lakini mzee wa kanisa kwa sababu gani? Anakwambia maisha anayoishi mtaani hayaendani na kuonyesha kwamba yeye ni mwamini. Mpaka mtu akasema, akadiriki kusema kama wewe ndio mzee wa kanisa, basi mimi nikija nitakuwa shemasi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi hatuishi maisha halisi ya uamini. Watu wengi wanapretend maisha ya uamini, lakini sio kusudi la Mungu. Kwenye somo letu ile Luka sura ya 6 ule mstari wa 43 anasema hivi: kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri, kwa kuwa kila mti hutambulika kwa matunda yake. Tunatakiwa tutambuliwe kwa matunda tunayoyatoa. Matunda ni matokeo. Kwa lazima ufanye tathmini yako binafsi, wewe una impact gani ukiwa nje? Amen. Una impact gani kwa kwenye discussion? Watu inawezekana tumuone Mungu kwa sababu tunaishi maisha ya kupretend. Hatujaamua kumfuata Mungu sawa sawa. Yaani tupo mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Ni wa uvuguvugu. Na Mungu amesema kwamba ukiwa vuguvugu Mungu atafanyeje? Atakutapika kutoka katika kinywa chake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia mtu mwamini atatambulika tu hata bila kujitambulisha. Atajulikana vile anavyoishi, vile anavyoongea, vile anavyovaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niambie siku moja, kwa mfano, mtumishi wa Mungu hapa anaongoza liturujia akaja amevaa pensi imeishia hapa, mtasemaje? Mtamuelewa? Bwana asifiwe sana. Mtamuelewa? Lakini si nguo watu wanavaa. Na kuna wengine mkija hapa hujavaa, ila nje kule si unavaa. Bwana asifiwe sana. Kwa nini hapa hauwezi kuvaa, nje unavaa? Yaani nguo ambayo inachagua maeneo ya kuvaa tayari hiyo sio nguo. Si ndio watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama naona hii kanisani siwezi kuvaa, ila nje navaa, tayari ni tatizo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima muamini unatambulika tu style ya maisha yako unayoishi. Yaani hata kama ukiwa kwenye discussion, siku watu wanaitwa mchungaji huko, si ndio? Anaitwa tu yeye mchungaji. Hata na watu ambao hawasali wanamuita nani? Mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna style ambayo anaishi yeye, hajaamua kumficha Yesu moyoni mwake, ameamua kumtoa nje watu wamuone Yesu aliye naye, ili watu wamfuate.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Mungu. Haupaswi kumficha Yesu kwenye begi. Mtoe Yesu moyoni. Weka nje watu wamuone. Anasema kwamba sisi ni nuru, si ndio? Sisi ni taa. Taa unaweza kuificha chini, itamulikaje? Taa tunaiweka juu ili itoe nini? Itoe mwanga, watu waione nuru. Na anasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa maana yake nikiwa hapa namulika, lakini sana sana natakiwa kumulika kule nje kwa mataifa ambao watu wamjui Kristo, wamjue Yesu kupitia maisha yako wewe. Na anasema ninyi ni chumvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu lazima mjue Kristo kupitia maisha yako unayoishi huko nje. Kupitia masomo yako watu wamuone Kristo. Watu wajue kwamba huyu ni muamini ili wamfuate Yesu aliye naye. Kuna watu hawatamfuata Yesu aliye naye mpaka watakapoona kwamba kuna vitu ambavyo Yesu ametenda kwako, akili zao zilikuwa zimekataa. Ndio watamfuata Yesu aliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hawatamfuata Yesu naye mpaka waone ushuhuda kwamba kuna mambo ambayo Yesu ametenda kwako, akili zao zinafanyeje? Zinakataa. Kwa sababu nikija kumshuhudia Yesu hapa kwamba namshuhudia mtu ambaye hajaokoka kwamba aisee, namshukuru Mungu, mimi namshukuru Yesu, mimi napumua. Atakwambia bwana, mimi napumua. Kwa bado hamjatofautiana. Yeye anapumua na unafanyeje? Unapumua. Anaona kama ngoma draw. Pale utakapompa ushuhuda ambao akili zake zinagoma kwamba hii haiwezekani, atakapoona atamfuata Yesu aliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa muamini kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo, ukiwa mlokole kweli kweli, Yesu hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamsema Yesu kwa sababu tunaweka naye, si ndio watumishi wa Mungu? Tuna uhakika naye ya kwamba Mungu amekuwa msaada kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ukiwa muamini ukafanya yale ambayo yanapaswa kufanywa na muamini, ukaishi maisha ambayo anayapasa kuishi muamini, ukatembea na Yesu kweli kweli, Mungu hawezi kukuacha. Wito wa Mungu hauna majuto. Hakuna mtu ambaye alimtumikia Mungu kwa uaminifu Mungu akamwacha. Ila wengi hatujao uaminifu kwa Mungu, hatuishi maisha halisi ya Kikristo. Kwenye Mathayo sura ya 7, Injili ya Mathayo ile sura ya 7 kuanzia ule mstari wa 15 nasema hivi: Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Bwana asifiwe sana. Mtawatambua kwa nini? Kwa matunda. Kwa mavazi sio shida. Tunaweza tukiwa hapa ndani wote tumevaa mavazi ya mwana kondoo, lakini kumbe ndani mbwa mwitu wakali. Kwa hiyo kumtambua muamini au kumtambua mtu mwokovu, kuangalia matendo peke yake, yani mavazi, haitoshi. Lazima tuangalie matunda anayoyatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anaweza kama amevaa mavazi ya mwana kondoo, lakini ndani mbwa mwitu wakali. Wapo waamini wa namna hiyo ambao wanavaa mavazi ya mwana kondoo, lakini ndani mbwa mwitu wakali. Hayo sio maisha ya muamini. Utakuwa unamsema Yesu kwenye mdomo. Ndio wale wanaosema Bwana Bwana kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe uko hapa UDOM, Mungu amekuleta hapa kwa ajili ya kusudi. Si kuna vyuo vingi hapa Tanzania, why umeletwa UDOM? Maana yake wakati amekuleta hapa kuna kusudi la Mungu ambalo Itakulitimiza ukiwa hapa. Kuna mpango wa Mungu na kusudi la Mungu. Kusoma shule wewe sio kusudi la Mungu, ila ni mpango wa Mungu. Tafsiri yake ni kwamba kuna vitu ambavyo Mungu alitaka kufanya wewe hapo UDOM hapa. Vipo vitu ambavyo Mungu alipanga tangu kuwekwa misingi ya dunia ya kwamba uje ufanye hapa UDOM. Na Mungu akasema kwamba hakuna namna, hata nani mtumishi wa Mungu? Yusufu. Hakuna namna ambavyo Yusufu ataenda UDOM mpaka nimpitishe shule. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo ili Yusufu akatimize kusudi la Mungu UDOM kwa miaka 3 au miaka 4, lazima aende shule, amalize form 6, aende chuo kikuu, ili akifika UDOM ndio atimize kusudi lake. Hebu wewe niambie, itakuwa ni hasara gani Mungu ameinvest kwako kwamba umalize form 4 wengine wakabaki. Form 6 umekuja UDOM kwa ajili ya kusudi la Mungu, alafu usilitimize kusudi la Mungu. Umetia hasara kubwa sana kwenye ufalme wa Mungu. Na Mungu amepoteza gharama. Watu wengi wanasemaga Mungu ana watu wengi, anao mbadala, si ndio? Wanasema kuna mbadala, si ndio? Tunyanyue mabega. Kama Mungu ana mbadala, asingehangaika na Yona, si ndio? Si alihangaika na Yona kumfuatilia kule mpaka kwenye akamezwa na samaki kumrudisha? Angemtafuta mwingine kama na mbadala wake. Lakini Mungu akishawekeza, ameinvest. Mungu sio hasara. Kwa hiyo usije ukajivuna kwamba hata nisipofanya Mungu ana mbadala. Wengi wanaimba sana kwa wimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameshawekeza kwako, ulete matokeo. Mungu alikuwa aling'ang'ana sana na Musa, alijitetea sana, si ndio? Aliendelea kumng'ang'ania. Si alikataa kusema, Mungu akasema kama hutaki nenda, ninao wengine nenda kuwatafuta. Lakini aling'ang'ana nayo kwa sababu kuna vitu ashaviwekeza tangu kwa ajili ya kazi ya ukombozi. Kwa mpaka Mungu amekuleta hapa, kuna vitu ambavyo Mungu itakuvifanya hapa. Ndio maana lazima ukimaliza mwaka wa tatu unapomaliza, kaa chini, fanya assessment ya kwamba nimekaa miaka 3, nimeleta impact gani kwenye ufalme. Mwingine anakaa miaka 3 4, hata mission moja hajawahi enda. Si wapo hapa? Hapa wapo, wapo kule social. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Fanya tathmini yako binafsi. Mimi ajira yangu ya kwanza nilijiliwa Tabora, nimefundisha kama miaka 7 Tabora kabla sijahamia Dodoma. Kwa wakati namaliza nikakaa chini kabla sijatoka Tabora, nikaanza kuandika vitu gani ambavyo nimefanya Tabora. Yaani mpaka Mungu ameniruhusu, ametoa kibali cha kwamba sasa unahamia Dodoma. Kwa sababu nimeng'ang'ana uhamisho muda mrefu sana. Mungu akaniambia kwamba no. Yaani usihangaike na uhamisho, wewe kaa utulie. Bado hujamaliza kazi. Nikasema familia yangu iko Dodoma. Kaniambia maliza kwanza kazi ya Tabora. Baadaye Mungu akaniambia wakati umefika, uhamisho wangu mimi ulikamilika ndani ya siku 2. Bwana asifiwe sana. Siku ngapi? Siku 2. Nikapewa barua ya kuhamia Dodoma. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwa sababu nasema Mungu nashukuru kibali. Kazi uliyonituma Tabora nimefanyeje? Nimemaliza. Nikaitende Dodoma. Lazima ufanye tathmini yako binafsi. Usianze kumaliza hapa unaanza kuomba Mungu nipe kazi, nitaenda wapi? Mungu atakuuliza kwanza. Baada ya kukupeleka UDOM, kuna kitu ambacho atakufanya. Baada ya hapo amekuandalia sehemu nyingine ya kufanya kazi yake. Yaani wakati kama wewe ni engineer, kama ni mwalimu, manake amesha kuandalia kazi iko mbele yako. Lakini je, UDOM umemaliza kazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujamaliza, utashangaa ndani yako unakuwa na moyo kwamba rudi UDOM tena, kawatembelee. Rudi UDOM, masociate, Bwana asifiwe. Utashangaa unarudi rudi, si ndio? Mwezi huu umekuja, mwezi Mungu anakuambia kuna kitu kule bado hujamaliza. Na watania watumishi wa Mungu, sio kasema hatujamaliza kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Muamini ataonekana, matendo ni sahihi, lakini sana sana tunataka matunda ya kwamba wewe, watu wangapi ambao wamemjua Kristo kupitia wewe?
Au ukiwa UDOM kuna watu ambao wameacha imani kupitia wewe. Kuna watu ambao wameanguka dhambini kupitia wewe. Lazima ufanye tathmini yako binafsi. Je, ulipokuja umekuwa wakala wa Mungu au wakala wa shetani? Kama kuna watu ambao wameanguka dhambini kupitia maisha yako, wameacha imani kupitia maisha yako, manake wewe ulikuja hapa kama wakala wa shetani. Kwa hiyo kuja kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Nimekwambia ni hasara kubwa sana kwenye ufalme kama unakaa kiasala hasara, huyafanyi yaliyo mapenzi ya Mungu. Nimekwambia kusoma shule ni jambo zuri, lakini ni mpango wa Mungu. Lakini cha kwanza ni kutimiza kusudi la Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtafanyaje? Mtazidishiwa. Tuna mengi ya kutafuta. Tunatafuta elimu ni kweli, lakini tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ukiwa chuoni mengi wanapitia, unaweza kuwa una sapu. Mwingine anasema kwa vile nimesapu, nipunguze ratiba za kuomba. Inawezekana naomba sana, ratiba zimekuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati kama mmesapu, utakuwa ongeza ratiba za nini? Kwa sababu kusapu ni kama tatizo hivi, si ndio? Ukiwa na tatizo, baada ya kumkimbilia Mungu unamkimbia Mungu, unaongeza tatizo zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwamini, ishi maisha yako halisi ya Kikristo. Usipretend maisha. Jumapili nilikuwa social, nikawaambia hivi, vijana wengi tukija chuoni tunakuwa busy na mambo ambayo sio ya muhimu. Alafu mwisho wako unakuwa mwisho mbaya. Watu wengi hawako busy na kutafuta uso wa Mungu. Wanakuwa busy kufanya mambo mengine ambayo hayana utukufu. Ndio mimi nikifika chuoni mtu mwingine naamini ya kwamba mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, naamini ya kwamba hii miaka mitatu au miaka minne lazima amalize akiwa na mahusiano, amalize akiwa na mchumba. Anajua bila kupata mchumba hapa hamna maisha tena. Nitapata wapi nikimaliza hapa? Kwa hiyo akiwa busy hapa na akikuwa busy kutafuta mchumba. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na nikawaambia ni hasara inaleta shida kwa sababu gani? Ndio kitu ambacho kinagharimu maisha ya vijana kwa sasa. Amefika mwaka wa kwanza anaingia kwenye mahusiano. Wakati sio muda wake na wala hayuko tayari. Ila ameona kama wenzio wote wanayo, yeye peke yake yuko single. Kwa hiyo yeye anatakiwa atafute sehemu ya kujishikiza. Ajira ya mkataba. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafika mwaka wa pili au mwaka wa tatu, anamwambia bwana, mimi na wewe kuanzia leo basi. Alafu mwenzake hayuko tayari kumwacha. Bwana Yesu, pole na mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwa mwenzake hayuko tayari kumwacha. Amen. Huyu aliingia kwenye kila jambo kuna wakati na majira yake. Huyu aliingia wakati sio majira yake. Wakati sio wakati wake. Imefika wakati amejua kwamba nilikosea, muda bado, au huyu mbona kama nilikosea, mbona kichwa chake kama kiko sawa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka kutoka, mwenzio yuko tayari kumwacha. Ndio hapo namwambia wewe hujui. Watu wanauana. Inapelekea mpaka umauti. Kwa nini? Kwa sababu hakufanya kitu kwa majira yake na wakati wake. Vijana, kama kuna vijana hapa, Bwana asifiwe sana. Usifanye hivyo kama uko tayari. Inagharimu maisha ya vijana wengi. Mwambie mwenzio, tafuta kwanza ufalme. Mwambie huyu atakuja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Yaani mambo mengine usihangaike sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatakuja tu. Usilazimishe mambo, usiishi kwa pressure za watu. Wewe umekuja hapa, Mungu amekuleta kwa kusudi lake. Haleluya, wana wa Mungu. Usilazimishe mambo.
Wewe ishi maisha halisi ya Kikristo. Invest muda wako mwingi kwenye kuomba, invest muda wako kwenye kusoma neno, invest muda wako kwenye ratiba za kimungu. Usiwekeze muda mwingi kujenga mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisemi kama yapo uyaache. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufundisha maarifa ya kimungu ya kukusaidia. Kwa sababu ndicho kitu ambacho kinaua vijana wengi siku za leo hii ni mapenzi na mahusiano. Hapo ni watumishi wa Mungu wanasali, tunaomba nao, tunasali nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wekeza muda wako kwa Mungu. Usipretend maisha. Na ndio maana wapo watu wengi wanaishi kwenye maisha ambayo kimsingi hata wenyewe hawayapendi. Lakini wanakuja kanisani. Wana mengi moyoni. Ukiona ishi maisha ambayo huyataki, kuna shida mahali. Yaani kwa tathmini yangu niliyoifanya binafsi, vijana wengi wanaishi maisha ambayo wanayachukia. Anaishi maisha ambayo hayapendi. Anajua kabisa kwamba haya maisha anayoishi hayamfurahishi Mungu. Lakini Jumapili yupo kanisani. Muomba Mungu amsaidie hajavuka hapo. Anatamani kuishi maisha yale ya muamini halisi, lakini anapambana sana. Kuna dhambi zinamtesa, dhambi zinamuendesha. Ili muone Mungu mbele yako, lazima uweke kwanza Mungu mbele. Kwambia na ushuhuda mkubwa sana binafsi, mimi Mungu hajawahi niacha. Mke wangu wakati nimaliza chuo akawa ananiambia natamani sana. Akawa amekuja Tabora. Natamani Mungu anipe chuo. Nikamwambia sasa nataka kufundisha chuo sekondari mimi hapana. Nikamwambia tupige magoti mbele za Bwana. Tukawa tunaomba. Nikamwambia Mungu atakupa kazi. Shuhuda mdogo nakupa na mjue Mungu anavyofanya kazi. Alafu muda huo mimi niko Tabora, lakini maono ambayo Mungu alikuwa amenipa ni kuishi Dodoma. Sehemu ya kuishi ni Mungu tunamuomba. Amen. Dodoma mimi sio kwetu. Kwetu mimi ni Njombe. Lakini nilimuomba Mungu wapi nitaishi? Mungu akaniambia wapi? Dodoma. Kwa hiyo nikaanza kununua kiwanja Dodoma. Lakini niko Tabora. Nikaanza kuweka tofali Dodoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa appointment ya kwanza mke wangu anaajiriwa akapangiwa Dodoma Sekondari. Unaona Mungu alivyokuwa fundi eh? Bwana asifiwe sana. Huo ni muujiza wa kwanza. Kwani asingepangwa Ruangwa, Lindi, Mtwara. Akapangwa Dodoma wapi? Dodoma Sekondari. Na nikamwambia Mungu, akaomba zile, nikamwambia usiache hizi kazi, akaniambia naomba, omba. Nikamwambia Mungu itakuwa pango wapi? Dodoma. Akapangwa Dodoma, Dodoma Sekondari. Na cheki zile posti zile 2021 nadhani aliajiriwa. Nikamtukuza Mungu sana. Nikasema Mungu asante, lakini mke wangu ameniambia anataka kufundisha chuo, sio sekondari. Mimi ndio nataka sekondari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaendelea kumuomba Mungu sana. Akatuma maombi UDOM hapa. Nikamwambia subiri utapata UDOM hapo hapo. Akatuma na Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Akaitwa interview UDSM. Akapata. Mimi nilikuwa kazi maalum, kama amepata UDSM. Nikamwambia lakini akapigwa simu amepata yeye. Lakini mimi nimuomba Mungu sasa itakuwaje? Mimi nimuomba kuishi Dodoma. Nikamwambia subiri kwanza, akamwambia mimi naenda. Akaenda UDSM kuripoti. Ameripoti, amepata na kitambulisho, amepangiwa na vipindi. Posti ya UDOM inatoka. Na nilimwambia wakati anaondoka anaenda kule UDSM, nikamwambia usiondoke nyumbani hata na kijiko. Wewe ondoka kama ulivyo. Hapo nikamwambia Mungu mimi nakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yuko ameshapata na ID, amepangiwa na vipindi, posti ya UDOM inatoka. Nikamwambia haya, safari njema, uanze kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akarudi akaripoti. Utamwacha Yesu kwa staili? Ukimtumikia kwa uaminifu, Mungu ameshaandaa njia mbele. Wewe ndio usiwe na kona kona. Yaani usiwe na janja janja kwa Mungu. Mungu anataka watu ambao wako straight, wamenyoka.
Usiishi maisha ya kanisani mengine, ukiwa nje kule maisha mengine. Hapa Bwana asifiwe, ukiwa kule nje yo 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 yo. Yaani maisha ambayo hutaki hata uonekane kwamba wewe ni mlokole, hutaki kuonekana kwamba wewe unasadiki. Hata Biblia ukija kanisani unaificha kwenye begi wasije wakaiona unaenda kanisani. Ndio vijana wa kisasa wa leo. Hana ujasiri hata kwenye discussion wa kushuhudia wenzao habari za Yesu Kristo. Wewe sio mwamini. Kwa sababu kwa mujibu wa Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema ya kwamba lakini mtapokea nguvu akisha kuwajia juu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mtakuwa mashahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, tuishi maisha halisi ya Kikristo. Nimesema tathmini kubwa niliyofanya binafsi, watu wengi wanaishi maisha ambayo hawayapendi na ni maisha ambayo hayampi Mungu utukufu. Wanapambana kutoka hapo. Wapo watu wapo kwenye mahusiano wanaishi kwenye dhambi ya uzinzi na uasherati. Hauwezi kumwona Mungu, mbele yako ni giza. Unaweza kusema tutaombaga msamaha kwa Mungu. Ni kweli unaweza kupata rehema, lakini kuna vitu unaweza kuvikosa mbele. Mungu anaweza kukusamehe dhambi, lakini kuna vitu fulani ulivyopangiwa mbele unaweza ukavimiss. Musa alifanya mistake, alisamehewa dhambi, si ndio? Aliingia Kanaani, alisamehewa, lakini alikosa nchi ya ahadi. Kwa hiyo sisemi Mungu anaweza kukusamehe, anakusamehe, lakini unaweza kukwambia nimekusamehe, lakini nchi ya ahadi hautaingia, utaiona tu, hautaingia. Vipo vitu vizuri ambavyo Mungu ameweka mbele yetu. Zipo kazi nzuri ambazo Mungu ameweka mbele yetu. Kama Mungu amekupa usome hiyo kozi, maana yake kuna sehemu amekuandalia, kuna mahala amekuandalia. Ili uweze kuifikia destination yako, lazima uishi maisha ya utakatifu ili nuru izidi kuonekana. Unapoishi maisha ya kujichanganya, mbele yako utaanza kuona giza. Dhambi ndio ambayo tutenga na uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi sura ya 7. Warumi sura ya 7 na dakika 10 nilizopewa zimebaki, tunamalizia. Warumi sura ya 7 ule mstari wa 14 hadi 15 anasema, Warumi 7:14 mpaka 15. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama mimi nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri sheria ya kuwa ni njema. Mstari wa 17. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayotenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Anasema lile ninalolitenda, yani lile ambalo nalipenda silitendi, lakini ninalolichukia ndio ninalolitenda. Lakini si mimi, bali ile dhambi ikaayo ndani yangu. Mtu anaweza kukufuata, watumishi wa Mungu anajua hilo. Anakwambia mtumishi wa Mungu, anakuja nalia na machozi, ninaomba uniombee toba kwa Mungu, nimeanguka tena kwenye dhambi. Analia na machozi. Sasa najiuliza, hawa ni watu wawili tofauti? Bwana asifiwe sana. Huyu anayelia na aliyeanguka dhambini ni watu wawili tofauti au ni mtu mmoja? Kuna vitu vingine ambavyo huwezi kuviacha bila kuruhusu msaada wa Mungu kamili uingie kwenye maisha yako. Mtume Paulo anasema kwamba yale ambalo nalipenda silitendi, lakini nalichukia ndio nalitenda.
Lakini kilitenda ile ambalo silipendi, nashtuka, moyo wangu unaugua, moyo wangu unaumia, moyo wangu unajuta. Kuna vitu vingine ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ili uweze kushinda dhambi, lazima umruhusu msaada wa Mungu complete ingie kwenye maisha yako. Kuna roho, nafsi na mwili, si ndio? Roho inashindana na nini? Na mwili. Ndio natumishi wa Mungu vijana watatu hapo. Njoo watumishi wa Mungu wawili hapo. Njoo na kijana mmoja, Yesu mtumishi wa Mungu. Tumalize hii. Mimi ni mwalimu, anapenda kutumia teaching aid. Kwani kuna walimu hapa? Hapa hii huko anasoma engineer. Oh. Heshima yenu ma engineer. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna roho, nafsi, nafsi ndio katikati. Roho, nafsi na mwili. Tofauti kati ya mtu muombaji na mtu ambaye sio muombaji. Mtu muombaji, wewe ni roho, amen. Wewe ni mwili. Wewe ni nafsi. Mtu ambaye ni muombaji, tuna siku 14 mbele za kufunga kuanzia Jumatatu, si ndio? Yule mtu anaipa roho, anataka aipe roho nguvu. Watu ambao wataendelea kula wanampa mwili nguvu. Si kuna watu wanakula Januari mpaka Disemba. Amen? Na huko hivyo hivyo hata unenepi. Kwa wale ambao watafanya maombi ya kufunga wataipa roho nguvu. Wale ambao wenyewe wanasema tunakula asubuhi, mchana, jioni na usiku soda, wanampa nguvu mwili. Kitakachotokea wakati dhambi inakuja, yoyote ya uzinzi, ya wizi, yoyote ile, vinaanza kushindana. Shikani mikono hivi watumishi wa Mungu. Vinaanza kushindana. Anzeni kuvutana. Vutaneni sana. Vutana sana mpaka tuone mshindi. Umeona nafsi mwenyewe, nafsi anasikiliza, kwenye nguvu ndio anaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona jamaa alikula siku 14. Kwa kama umeona hapo sasa, mwili ndio umeshinda. Kama mwili umeshinda, tayari dhambi imeshafanyika. Dhambi ikishafanyika, roho inaanza kuumia. Inaanza kufanyaje? Kuumia. Nafsi mwenyewe no problem, kwenye nguvu anaenda. Yaani mwili ukishinda anafuatana nao. Sasa nifanye decision inafanya kulingana na mwenye nguvu. Kama roho ikishinda naenda kwenye nini? Kwenye roho. Mwili unaanza kunyong'onyea. Kwa hiyo tunapopiga zile 14 days za maombi ya kufunga, tunaipa roho nguvu. Roho ikiwa na nguvu, mwili hauna nguvu. Yaani kuvuta ni kama kakaratasi ya kwamba twende kwenye maombi. Twende. Dhambi ikija ni kama kuipiga tu na teke, dhambi inaondoka. Mungu abariki watumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatafuta sana, hata hapa tunachokifanya hapa, tunaipa roho nguvu. Amen. Ili iwe na nguvu kuzidi mwili. Mwili ukiwa na nguvu, usiulishe mwili kila siku. Mwili hauna shukrani. Waambie mwili wako tulia bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na roho ikiwa na nguvu inauamrisha tu mwili, kwa sababu wewe sio mwili, wewe ni roho. Na ndio maana una uwezo kaongea bila mwili kuhusika. Nitawaambia Bwana Yesu asifiwe, sema amina bila kusema mdomoni. Bwana Yesu asifiwe. Simoni umeweza. Kwa wewe ndio huyo aliyesema amina. Kwa hiyo ana uwezo wa kuamrisha mwili vyovyote. Ukiambia kwamba hatuendi, hatuendi. Ukisema wewe no, no. Ila kama mwili una nguvu kuliko roho yako, utaiendesha roho. Ndio hapa anakuja kwamba sio mimi bali dhambi ikaayo ndani yangu. Kuna maisha ambayo watu tunayaisha tuyapendi, tunayachukia sana. Kuna sehemu kila mmoja anatamani awe. Tukiwa kanisani hapa kila mmoja anaelewa. Lakini kitoka nje, huko nje dunia imeharibika, inalewalewa, inawayawaya. Tunahitaji nguvu kamili ya Mungu, nguvu kamili ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Nasema kwamba mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake ili ziweze kusaidia. Hakuna namna ambavyo unaweza kuishi maisha ambayo unayataka.
Bila kuruhusu Mungu aingie ndani yako, bila kuruhusu nguvu za Mungu ziingie ndani yako, zibadilishe maisha yako. La sivyo utakuwa unaishi maisha ambayo unayachukia, ambayo mwisho wake ni majuto. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kanisa tusimame. Tunatamani kumwomba Mungu hapa. Aonavyo mtu nafsi mwake ndivyo alivyo. Kila mmoja anajua moyo wake. Kila mmoja anajua maisha yake. Kila mmoja anajua tathmini yake ya kwamba toka nifike na mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Atathmini kitu gani ambacho amefanya kwenye ufalme wa Mungu. Je, ameleta faida kwenye ufalme wa Mungu au kwenye ufalme wa Shetani? Jiulize, unayoyafanya ndiyo ambayo Mungu amekuvusha form 4, ukaenda form 6, ukaja hapa kwa msaada wake amekuvusha uje hapa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Fanya tathmini unayoyafanya, je, ni ya ufalme wa Mungu? Je, yanamtukuza Kristo? Tamani tumuombe Mungu hapa rehema kwa Bwana. Siku zote mimi naomba rehema kwa sababu huwa ninajua kuna miaka nilipoteza, kuna siku nilizitupa. Huwa nasema zingerudi siku zile ningempa Bwana Mungu wangu. Kwa hiyo wanaamini ya kwamba hapa nilipo sikutakiwa kuwepo. Tutaenda mbele za Bwana, kila mmoja tamani yaombe. Tukuongoza maombi haya, twende mbele za Bwana, omba toba na rehema. Wewe unajua maisha unayoishi. Kama unaishi maisha ambayo unayochukia, kuna vitu ambavyo unavifanya lakini unavichukia, uvipendi. Nenda mbele za Bwana kwa maombi, mwambie Mungu, naomba nguvu zako zibadilishe maisha yangu. Nguvu za Mungu pekee ndizo ambazo zinaweza kubadilisha maisha unayoyaishi. Ni nguvu za Mungu pekee yake. Hautaweza kung'ang'ana. Yaani kama kuna mtu huwezi kumkwepa kwenye maisha yako, ruhusu Mungu aingie ndani yako, abadilishe maisha yako. Praise wachache mtuabudishe hapo. Wimbo mmoja Adonai Elohim, tunaofanya vizuri, mnaopata vizuri eh? Rudishie kwa tumwabudu Mungu hapa. Mwabudu Mungu kumaanisha maisha yako yanaweza kubadilika kwa sekunde moja tu, pale ambapo utajua kwamba Mungu, maisha niliyoishi haya sio leo, nimejua nageuka. Nageuka kwako, nahitaji nguvu zako, nahitaji upako wako, nahitaji neema yako ibadilishe maisha yangu ili niishi maisha halisi ambayo anapaswa kuishi mwamini. Kwa hiyo tumwabudu Mungu hapa. Karibu praise and worship tuabudishe.
Elohim
Yes.
Adonai Shammah, Shammah, Elohim Adonai Shammah, Shammah,
Yes.
Kuna watu ambao wanasema kwa kweli maisha nayoishi sikustahili kuishi haya, na maisha mengine ambayo itakuwa ni wewe. Nyosha mkono wako juu niombe pamoja nawe. Asante, nyosha mkono wako juu pamoja niombe. Asante, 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 asante. Fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe mazingira yote niliyokutenda dhambi, iwe kwa kujua au kwa kutokujua. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase kwa damu yako Yesu. Bwana Yesu, leo nimejua ya kwamba siku nyingi nilizitupa, siku nyingi nilizipoteza, sikuishi maisha ambayo ulitaka niyaishi, sikuishi maisha ambayo ulitaka niyaishi. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Niliishi maisha ambayo hayakupendezi wewe, hayakupi utukufu wewe. Leo ninarudi, ninarudi kwako, ninarudi kwako, ninarudi kwako. Yesu nipokee, Yesu nipokee, Yesu nipokee. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, na nguvu zako, na nguvu zako, na upako wako, na nguvu zako, na upako wako, na nguvu zako, ili zibadilishe maisha yangu, zibadilishe uelekeo wangu, zibadilishe maisha yangu, zibadilishe uelekeo wangu kwa jina la Yesu. Naita msaada, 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 naita msaada. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Rikoria mandere bobo rikintiria mandore bosikiria. Omba, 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 omba. Ita msaada wa Bwana, ita msaada wa Bwana, ita msaada wa Bwana, ita msaada wa Bwana, ita msaada wa Bwana. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ita msaada wa Bwana, maisha yako yanabadilika, maisha yako yanabadilika. Ita msaada wa Bwana, Asante Bwana kwa kuwasaidia watoto wako. Asante Bwana kwa kuwavusha. Nami naomba Bwana wa moto ambao naomba ndani yao uendelee kuwaka ndani ya mifupa yao, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nuru yako ambayo imezuka kwako Bwana, waende wakaangaze kama ulivyosema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Na utukufu wako Bwana ambao umezuka kwao, nuru yako ambayo imeng'aa kwao Bwana, ikaangaze Bwana kwa mataifa wapate kukujua wewe. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba haya, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Amina. Yesu awabariki sana.